Tumenunua mashine ambayo inaweza ikafunga yenyewe mitihani, automatic wrapping ya mitihani, kwamba inatoka kwenye uchapaji na inaweza ikaingia kwenye bahasha ili kupunguza mikono mikono ya watu, kwa sababu wanaofunga wale ni binadamu. Kwa hiyo anaweza kaa huko anafunga, macho ameyatoa, anaweka kwenye bahasha, macho ameyatoa, anaweka kwenye bahasha, atoki na karatasi, lakini mpaka jioni atakuwa amesha kariri swali moja, anaweza akaenda kumwambia mtoto wake, alafu watu wakasema serikali haiko makini, mitihani imevuja. Kumbe ni kutokana na ule mfumo, wala mitihani iko salama katika ule utaratibu wake wa kimtihani, imelindwa salama, imefika salama, lakini kumbe yule ambaye ulikuwa unampa afunge alikuwa anachungulia anachungulia, akitoka anaenda kusema kwamba kutakuwa na swali linahusiana na mambo ya samaki. Kwa hiyo watoto wanakuwa wanajiandaa huko na kadhalika. Kwa hiyo serikali imeendelea kuhakikisha kwa kutambua kwamba huu ni moyo, tumewanunulia hiyo mashine ya kufunga mitihani yenyewe ambayo inafanya automatic wrapping, lakini pia tumewanunulia mashine ya kuchapa kwa rangi, kwa sababu tunapokuwa tunafundisha masomo kama biolojia, masomo kama jiografia, unakuwa labda unafundisha mambo ya uoto wa asili. Sasa lazima mtu aone uoto pale, aone kijani, aone vitu vingine. Sasa kama una rangi inakuwa ni shida. Miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia picha, kwamba mtu anapiga picha alafu ndio tunaweka kwenye mitihani, lakini kwa kweli saa nyingine ilikuwa inategemeana na ubora wa picha, na wakati mwingine ilikuwa inawapa shida wanafunzi kwamba anakuwa na shida mbili, kuielewa ile picha vizuri kwa sababu labda ilivyochukuliwa haikuchukuliwa kwa usahihi kadri inavyotakiwa, lakini pia na kuelewa sasa jibu la mitihani. Kwa hiyo tumewarahisishia, tumenunua mashine ambayo itakuwa inachapa mitihani kwa rangi, yani full color. Ukitaka rangi yoyote unaweza kuweka kadri inavyotakiwa.